Hawa kuku ambao unawaona hapo, tunao kuku wa aina mbili. Kuna kuku wa kuwafuga, unawaendeleza tu, baadaye utakuja kuwauza kwa bei kubwa. Hawa wanauzwa shilingi 15,000, wamefikisha miezi miwili. Na pia kuna majogoo hapa wa umri wa miezi 4. Hawa ni kwa ajili ya wale ambao wanahitaji kwa matumizi ya nyama. Hawa wanauzwa shilingi 25,000. Na hawa kuku wapo Arusha. Arusha kuna eneo moja linaitwa Sakila. Ukitaka kufika hii sehemu kutoka Arusha mjini, unashuka eneo linaitwa Kikatiti. Ukishuka hapa, ukichukua bodaboda inakupeleka moja kwa moja mpaka Sakila, ndio utakutana na hawa kuku. Unaweza ukatupigia hii simu ili uweze kuwapata hawa kuku. Ufugaji wa kuku wa kienyeji ni rahisi sana pale ambapo unakuwa umeamua kufuga kuku kwa ajili ya kitoweo, lakini kama utahitaji kuwafuga hawa kuku kwa ajili ya biashara, unahitaji mikakati muhimu sana ili iweze kukuvusha na utengeneze biashara yako iwe kubwa, kwa sababu wafugaji wengi wa kuku wa kienyeji huwa wanachukulia poa sana ufugaji wa kuku wa kienyeji. Kwa lugha nyingine ninaweza nikasema kwamba ni kuku ambao mtu anajua kwamba atawaingiza bandani, watajitafutia wenyewe, yani watajiendesha wenyewe, watazaliana na mwisho wa siku itakuja kuwa biashara kubwa. Hapana, haiwezi ikawa hivyo kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji. Sasa kwenye hii video nimekupatia mikakati ambayo itakufanya wewe usiingie kichwa kichwa kwenye kuwafuga hao kuku wa kienyeji. Kama utakuwa makini na haya maeneo ambayo ninakutajia hapa kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji, ninakuhakikishia kabisa utafanikiwa, tena utapata mafanikio makubwa sana kwenye kuku wa kienyeji, kwa sababu ni kuku ambao hawapingiki kwenye swala zima la soko. Hawa kuku kama utakuwa nao eneo lolote lile, basi soko lake ni kubwa sana na utaweza kupata pesa nyingi sana ukilinganisha na hawa kuku wengine. Jambo la kwanza ni kumpa chanjo kuku wako kwa wakati sahihi. Kuku wa kienyeji wanahitaji kupewa chanjo kwa wakati sahihi kabisa, kwa sababu kama utachelewa kuwapa chanjo, ile chanjo haiwezi ikafanya kazi vizuri. Kuna chanjo ambayo kuku anapewa siku ya 7, kuna chanjo ambayo anapewa kuku siku ya 14, na kuna chanjo ambayo kuku anapewa siku ya 21, siku ya 28 na siku ya 35. Haya mambo yote tumeyaeleza kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Unaweza ukapata kwa shilingi 10,000. Sasa miongoni mwa mambo ambayo wafugaji wa kuku wa kienyeji wamekuwa na ugumu sana kuweza kuyamudu ni hapa kwenye kuwapa kuku kwa wakati sahihi, kwa sababu ya namna ambavyo wanazalisha kuku. Kwa mfano tu unaweza ukaona tetea anakuwa na vifaranga 12. Sasa inamwea vigumu sana mfugaji kuweza kuwatafutia chanjo kuku wale kwa sababu tu ni wachache. Kwa hiyo inakuwa unakuta kwamba wafugaji wengi wanakuja kumpa chanjo kuku pale ambapo inakuwa shida au homa imeingia kwenye banda. Kwa hiyo hili jambo kama utaweza kulidhibiti vizuri, kama utaweza kupata vifaranga wengi, idadi kubwa ya vifaranga kwa pamoja, ukawatengenezea bulda na ukaweza kuwapa chanjo kwa wakati, basi ishu ya magonjwa ya virusi utakuwa unaisikia tu kwa majirani na hutoweza kupatwa na hii shida kubwa, vifo vingi kwa wakati mmoja. Jambo jingine ambalo linahitaji umakini pia hasa kwa vifaranga ni lishe. Wafugaji wengi wamekuwa wakiwatelekeza kuku wao wakiamini kwamba ni kuku ambao wanaweza kujitafutia chakula. Ni kweli kabisa kuku wa kienyeji ni miongoni mwa kuku namba moja, ninaweza nikasema ana uwezo mkubwa sana wa kujitafutia chakula na akashiba vizuri kabisa. Lakini shida inapokuja ni kwamba chakula ambacho anakitafuta kinakuwa hakina mlinganyo sahihi wa virutubisho kwenye hicho chakula. Kwa hiyo unaweza ukaona sawa, kuku anakula, anashiba, anarudi bandani, lakini tatizo linapokuja ni kwamba kupata afya bora kutokana na virutubisho inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo muhimu sana ukawa unampa chakula. Unaweza ukampa chakula hata asubuhi tu ukamwacha aende akatafute chakula kingine, maana yake ukimpa chakula chako ambacho kinakuwa kina virutubisho sahihi, basi yule kuku unakuwa unamsaidia kwenye kujenga afya yake.
Unaweza ukatumia kanuni ya kuchanganya chakula ambayo inapatikana kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji kwa shilingi 10,000 tu. Ukipata hichi kitabu kwa shilingi 10,000, tunakutumia soft copy kwenye WhatsApp kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo ni rahisi sana, unakipata muda huo huo ambapo utakuwa umenunua. Unaweza ukaenda stationery ukakitoa kopi. Humu ndani kuna kanuni bora kabisa ya kuchanganya chakula ili kuku wako wakue wawe na afya bora kabisa. Kwa kuku aina yoyote ile, hata kuku wa kienyeji unawachanganyia vizuri kabisa. Jambo jingine ambalo ni kubwa sana, kuku wa kienyeji kwa uzoefu wangu, tiba ambazo zinafanya kazi vizuri kabisa ni hizi tiba za asili. Hizi tiba za kuchanganya vitunguu, tangawizi, aloe vera. Hizi ndio tiba ambazo zinafanya kazi vizuri kabisa kwa kuku wa kienyeji. Tiba za dukani zinafanya kazi, lakini tiba za asili naweza nikasema zinamfaa zaidi kuku wa kienyeji ukilinganisha na zile tiba za dukani. Sasa sisi KingoFarm hapa hapa YouTube kuna video zetu nyingi sana ambazo tumeelekeza namna ambavyo unaweza ukawatibia kuku wako kwa asili kabisa na wakapona vizuri. Na uzuri ni kwamba hizi tiba sio kwamba tumeandika tu, hizi tiba tunazitumia sisi, zimetibu kuku wetu. Kwa hiyo zimetibu vizuri kabisa, ndio maana tumeamua pia tuje tutoe darasa la bure kabisa hapa YouTube. Ukitafuta kwenye video zetu hapa YouTube kwenye hii akaunti yetu, basi utapata hizi video, na kama utasubscribe basi utaendelea kupata video hizi bora kabisa kwa ajili ya kuwatibia kuku wako. Jambo jingine la msingi la kuzingatia pia ni uteuzi wa makoo bora. Kama utachagua makoo ambao wanasumbuliwa na magonjwa, wataenda kusababisha pia iwe ngumu sana kwenye kuwalea vifaranga. Utakuta vifaranga wakiwa bado wadogo wanakuwa wanapata magonjwa ya ajabu ajabu, kwa sababu wanakuwa wamerithi kutoka kwa mama kupitia yai. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mfano ugonjwa wa Polam ni ugonjwa ambao unatoka kwa mama kupitia yai. Yaani kama mkoo wako anaitaga lile yai ambalo umelitotolesha ana asili ya huu ugonjwa wa Polam, basi hata vifaranga wake wote wanakuwa wanapata huu ugonjwa. Kwa hiyo unakuwa unakutana na magonjwa fulani ambayo kimsingi makoo wale ndio wamesababisha. Alafu pia uteuzi wa makoo bora ni kwamba unaweza ukachukua mbegu ambayo ni ndogo, ukuaji wake ni mgumu, kwa hiyo itakuwa inakutesa sana kwenye kuwalea wale vifaranga. Utakuta unatumia gharama kubwa sana, unawalea vifaranga muda mrefu sana, ni kwa sababu tu ya uteuzi mbovu wa makoo ambao watakuwa wanataga mayai kwa ajili ya kutotolesha vifaranga. Jambo jingine ni uleaji wa vifaranga. Mfumo mzuri ambao utakufanya uweze kuwalea vizuri vifaranga wako ili waweze kukua salama kabisa na kuepukana na vifo. Moja ya kesi kubwa ambayo huwa tunapokea kupitia makundi yetu ya WhatsApp, wafugaji wa vifaranga wa kienyeji wamekuwa wakipata vifo kwa idadi kubwa sana. Lakini kitu ambacho tulikigundua ni kwamba wamekuwa hawafuati mbinu za kisasa za kulea vifaranga, hasa kwenye umri wa kuwabuldi vifaranga, kuwaweka vifaranga, kuwapa joto, kuwapa chanjo, kuwapa dawa, kuwapa vitamin, huwaga inakuwaga ni vigumu sana. Kupitia kundi letu la WhatsApp pia, kama hujui vizuri haya mambo, namna ambavyo unaweza kubuldi vifaranga wetu, unaweza ukajiunga na kundi letu la WhatsApp kwa shilingi 5,000. Tunakuunganisha kwenye kundi letu, tunatoa elimu bora sana, hasa hasa katika huu umri wa vifaranga wakiwa wadogo. Jambo jingine wanasema kwamba kitu huwa hakiachi asili yake. Kwa mfano sisi tunalea vifaranga, tunawabuldi, wanakuwa hawana mama yao, lakini unakuta kuna tabia, kwa mfano kupalua, kufanyeje, ni tabia ambazo wao wanazaliwa nazo. Sasa kwenye kuku wa kienyeji, mtindo wa kumfungia ndani muda wote, kumfungia ndani, kuku wa kienyeji hapendi kabisa, hawezi akanenepa vizuri, atakuwa ni kuku mwenye stress. Kuku wa kienyeji anapenda sana mazingira ya nje, yani walau ukijitahidi sana basi umfuge nusu hulia, yani alale ndani, umtengee eneo dogo basi awe anatembea tembea. Kuku wa kienyeji wanapenda sana Free range, yani uwaachie watembee, yani hicho kitu ndio wanakipenda sana. Sasa kama utawafungia ndani muda wote, itakuwa ni vigumu sana kuweza kuwamudu hao kuku, kwa sababu mazingira hayo wao hawayataki, hawataki kufungiwa ndani. Hawa ni kuku ambao wanapenda uwaache watembee, tunaita free range. Jambo jingine, jitahidi sana hawa kuku wa kienyeji kuwazalisha kwa wingi, yani walau ukipata vifaranga kuanzia 50, kuanzia 100 inakuwa sio mbaya, inakuwa inakupa wewe nguvu ya kuweza kuwahudumia vizuri kwenye bulda, kuweza kuwachunga vizuri. Ukiwa na vifaranga wachache ambao utawaachia mama yao, utakuwa unakutana na vifo sana ukilinganisha na vile kama labda kutengeneza mfumo kuwatamisha matetea wote kwa pamoja, ukapata vifaranga wengi kwa pamoja ukawalea vizuri, au ukawa na incubator, ukawa unapata mayai ya kienyeji unaweka kwenye incubator. Incubator ni mashine ya kutotoleshea vifaranga, ukapata vifaranga wengi kwa pamoja na ukawalea wote kwa pamoja, basi unakuwa ni mfumo mzuri zaidi wa kuweza kukuza biashara yako kwa haraka ukilinganisha na vile ambavyo tetea mmoja mmoja akiwa anaangua vifaranga na anawalea yeye mwenyewe. Mwisho kabisa nipende kusema kwamba tusikalili kwenye ufugaji. Kwa mfano, watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba kuku wa kienyeji wanachukua muda mrefu ili uweze kupata pesa. Ndio naweza nikaungana na hawa watu, lakini hebu tujaribu kufikiria nje ya box. Kwa mfano tu mdogo, una uwezo ukawafuga vifaranga wa kienyeji wa mwezi mmoja na ukawauzia wafugaji wengine wakaenda kufuga na wenyewe. Wanapenda sana. Just imagine, kwa mfano umefuga kuku wa kienyeji mwezi mmoja ukawauza hata shilingi 6,000 au shilingi 7,000. Ni pesa nyingi sana na watu wengi sana watapenda kununua. Watu wengi, wafugaji wengi wanapenda kufuga kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ni muda mfupi umemfuga mwezi mmoja tu, ni kuku wa kienyeji umemuuza, umepata pesa. Tofauti na vile ambavyo tumekalili kwamba wanachelewa kukua, hela unaweza kukutana nayo baada ya miezi 6 mingapi. Unapaswa kuwa mbunifu, unapaswa kuangalia soko lako ni sehemu gani ukimuuza kuku wa kienyeji unaweza ukapata pesa. Wafugaji wa kuku wa kienyeji na washauri sana mjifunze kutoka kwa wafugaji wa kuku wa kisasa namna ambavyo wanafanya biashara. Ukikopi ule mfumo wa kuku wa kisasa namna ambavyo wanafanyiwa biashara ukauleta kwenye kuku wa kienyeji, utapata pesa sana, kwa sababu utakuwa umefanya kitu cha kipekee. Kwa mfano tu fikiria ni wangapi wanawaza kumuuza kuku wa kienyeji akifikisha mwezi mmoja. Unakuta ni hapana. Wengi sana wanajua huyu ni kuku tu, yupo tu, lakini kumbe akifikisha mwezi mmoja akiwa mdogo unaweza ukampakia kwenye tenga, unaweza ukapata vijana wakamweka kuku kwenye tenga, wakatembea, wakamuuza na ukapata pesa, ukapata kipato vizuri kabisa. Na mwisho kabisa ni wakaribishe sana wapendwa kwenye kundi letu la WhatsApp. Kule tunajadili vitu vingi sana, kule tunatoa madini mengi sana kuhusiana na ufugaji, tofauti na vile ambavyo unatuona hapa YouTube. Ukienda kule utakutana na vitu vingi sana, tena kwa vitendo, kwa gharama nafuu kabisa. Ukipata kuku wako, ukifuga na sisi kuku wako, baadaye wakiingia sokoni tunakusaidia kuweza kupata soko. Kwa mfano umeona hii video mwanzo kabisa tunatangaza tangazo la kuku. Wale ni kuku wa mfugaji ambaye yupo kwenye kundi letu, ambaye alilipa shilingi 5,000, hivyo ananufaika na ofa kama hizi.